Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Haleluya. Na Mungu wetu ni mwema. Amen. Tunamshukuru Mungu tumekusanyika tena katika ibada hii takatifu. Tunajua kabisa kwamba Mungu yuko katikati yetu kama alivyoahidi katika neno lake ya kwamba walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina lake, na yeye yuko wapi? Yuko hapa. Bwana asifiwe sana. Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen. Na mimi ninayo furaha kabisa na moyo wa shukurani mbele za Mungu kupata fursa hii ambayo ni fursa niseme ni adimu sana na ni ya thamani sana kwangu kwa ajili ya kusimama mbele yako kwa ajili ya neno la Mungu. Amen.
Amen.
Nashukuru sana. Moja kwa moja tutaangalia maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini kutoa, Mungu ameuweka ndani, na ni sifa moja ama ni sifa kati ya sifa ambazo mtoaji anapaswa awe nayo. Usipokuwa na moyo wa kupenda, mpendwa, huwezi kutoa. Bwana asifiwe sana. Huwezi kutoa. Na hapa inajumlisha vitu mbalimbali kama ambavyo tumesoma hapo, hiki hiki, waume kwa wanawake. Bwana asifiwe sana. Wanaume tupo jamani, mbona mgurumi? Ama kwa vile mwenyekiti hayupo. Bwana asifiwe sana. Wanawake mpo? Mmetajwa hapa, si ndio? Wanaume kwa wanawake, kila mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa namna yake mwenye moyo wa kupenda anapaswa kutoa, kumtolea Mungu, na hiyo ni sifa moja ya mtu ambaye anatoa kwa Mungu, lazima awe na ule moyo wa kupenda. Bwana asifiwe sana. Lakini kitu kingine zaidi ya kusukumwa na upendo wa Mungu, lakini kuwa na moyo wa kupenda, lakini lazima mtoaji awe na nia. Tusome Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 12. Na mwingine anaweza akafungua Mithali 11 mstari wa 24. Mithali 11:24, Wakorintho wa pili 8:12. Aliyepata naomba asome tafadhali.
Wakorintho wa pili 8:12 nasema, maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri ya asivyo navyo.
Kama nia ipo, Bwana asifiwe sana. Kama nia ipo, mtu anakubaliwa kwa kadri alivyo navyo, si kwa kadri asivyokuwa navyo. Kwa hiyo nia ni vizuri kujua kwamba lazima tuwe na nia. Bwana asifiwe sana. Na ukisoma labda kabla ya kusoma hii ya Mithali, ukisoma katika Wafilipi 2:5, lakini naweza nikaurudia tu ya kwamba sisi tunayo nia ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Iweni na nia ile ile iliyokuwemo ndani ya nani? Ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunatakiwa tuwe na nia hiyo hiyo katika kutoa kwetu, tuwe na nia hiyo hiyo, tusiwe na nia nyingine. Hapana. Nia tulionayo ni nia ya nani? Ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Na tusome Mithali 11:24. Dr. niliona ulitaka kusimama. Mchungaji Shengo.
Mithali
Mithali 11:24. Proverbs.
ndio. Mithali 11:24 inasema, kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi, kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona tu kwamba Mungu mwenyewe anasema ya kwamba unaweza ukawa na nia ya kuzuia, yaani unataka uzuie, lakini kwa kufanya hivyo, mpendwa, utaelekea nini? Uhitaji. Yaani bado utafikwa na vitu havitakutosha, utatosheka, utaridhika, utaona tu bado unahitaji, unahitaji. Lakini Kuna ambaye anatoa na anapokea baraka. Bwana asifiwe sana. Sisi tupo miongoni mwa wale ambao tunatoa, hatuna sababu ya kuzuia, hatuna sababu ya kuogopa. Mwingine anaona nikifanya hivi nitakuwa natapanya tapanya. Hatutapanya. Tunatoa kwa kusudi moja, kusudi la kuikamilisha kazi ya Mungu, kusudi la kuhakikisha kazi hii imefikia mahali ambapo tutajisikia vizuri sisi wote. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na mtoaji kihalali, utoaji unataka usukumwe na ile roho ya kupenda ushirika. Bwana asifiwe sana. Jamani, hata nasikiaga hapa matangazo yanatangazwa washirika, washirika. Bwana asifiwe sana. Nani ambaye ni mshirika hapa? Mimi jamani ni mshirika. Haleluya. Hebu punga mkono mshirika mwenzangu. Bwana asifiwe sana. Mimi naupenda ushirika huu. Kwa hiyo moyo wa kupenda ushirika unakufanya utoe hata katika vikundi vingine kule, kama umejiunga huko ama nini. Jamani, si huwa kuna kutoa? Unaweza ukatoa mahali ambapo upendi. Bwana asaidie sana. Lakini kwa kutoa kunajenga. Unapotoa katika ushirika huu, unajenga ule umoja wa ushirika. Unakujenga wewe, unawajenga na wengine. Sisi ni mawe yaliyo hai, tumejengwa tuwe nyumba ya Mungu, kanisa la Mungu, mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Kila kiungo kwa nafasi yake. Bwana asifiwe sana. Tunashirikiana. Haleluya. Kwa hiyo moyo wa kutoa huwa unaimarisha ushirika. Kama mpendwa una moyo wa kutoa, hata mambo ya ushirika, maana mara nyingi tunafundishwa hapa kwamba pale ambapo unaweka nguvu zako na juhudi yako na bidii yako, mara nyingi na moyo wako unaelekea wapi? Hapo. Amen. Hebu tusome wa Filipi 4 mstari ule niliandika wa kwanza, lakini pia tunaweza tukasoma waraka wa kwanza wa Yohana, wa Filipi 4:1 na alafu wa Filipi 1:5. Wa Filipi, hebu tusome wa Filipi 1:5 na waraka wa kwanza wa Yohana mstari ule wa tatu, sura ya kwanza mstari wa 3. Aliyepata tafadhali.
Wafilipi 1:5. Kwa sababu ya ushirika wenu katika kueneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi.
Naam.
Nami niliamini hilo ndilo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya nini? Ya ushirika. Paulo anazungumza kwa ajili ya huo ushirika. Ni sawa na mchungaji wetu hapa aseme, jamani, mkiniona hapa ni kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya huo ushirika wenu. Mimi mwenyewe siwezi, na ni kweli hawezi. Lakini tunaposhikana pamoja kama washirika, tukawa na umoja, tukavuta kwa pamoja, tukatenda kwa pamoja, basi kuna kitu kinatokea kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu soma waraka ule wa kwanza wa Yohana 1:3 tafadhali. Kuna mtu amepata? Kwanza mstari ule wa 3.
Nitasoma hilo tuliloliona na kulisikia, twawahubiri na nyinyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi.
Naam.
Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo.
Haleluya. Hebu piga makofi kwa Yesu jamani. Haleluya. Ushirika huu anasema ili mpate hilo mlilosikia. Ina maana ni mambo ambayo yamekuwa yakielezwa wakati wote, jambo la kushirikiana, jambo la kufanya pamoja. Amen. Sasa anasema lakini ushirika huo sio ushirika wetu tu sisi, ni pamoja na nani? Na Baba pamoja na Mwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jamani, tunaelewana? Hebu tupungiane hewani tena. Yesu ni Bwana. Amen. Kwa hiyo kutoa Sifa ya ile ya kutoa mtu anayetoa husukuma na ule kupenda ushirika. Lakini na tupo kwenye ushirika. Kitu kingine ambacho kupitia mwana Yesu Kristo mwana wa Mungu, sisi tumehesabiwa haki, basi tunapaswa kutoa kwa imani. Amen.
Amen.
Mstari wa 17, soma kule nyuma.
Nitasoma Waebrania 11 mstari wa 17. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanaye mzaliwa pekee.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukiangalia hapa, Ibrahimu alimtoa Isaka mwana wake wa pekee. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa imani. Ukisoma katika wanaosema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani aliangalia sijui nini kufa kwa mwili wake sijui na Sara na nini, lakini alitiwa nguvu kwa imani. Bwana asifiwe sana. Akijua ya kwamba Mungu anaweza kutenda, na sisi tunapaswa kutoa kwa imani. Usipotoa kwa imani haimpendezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Tujitahidi kutoa kwa imani. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunamwamini Mungu, tunafanya hivyo kwa imani, tukijua kwamba Mungu atakwenda kutenda kazi yake, Mungu atakwenda kutubariki, Mungu atakwenda kutusaidia, kutulinda na kututendea mambo makuu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Tunafanya kwa imani, maana tunamtumikia Mungu ambaye sisi tumemwamini. Bwana asifiwe sana. Na mtoaji hupaswa kutoa akiwa na kwa bidii na juhudi. Sio kama ni kitu kirahisi. Inatakiwa kuonyesha nini? Juhudi, kuonyesha bidii. Ukisoma katika Hagai ile sura ya kwanza mstari ule wa 8, utaona pale alivyokuwa, labda tutausoma Hagai 1 mstari ule wa 8. Ni mstari ambao tumekuwa tukiutumia sana. Nani ameuona? Tuusome. Umepata? Hagai 1.
Hagai sura ya kwanza mstari wa 8 inasema, pandeni milimani
Pandeni milimani mkalete miti,
mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia,
kaijenge nyumba. Mungu atafurahia nyumba atakayojenga,
nami nitatukuzwa,
naye atatukuzwa, asema Bwana.
asema Bwana.
Haleluya.
Amina.
Kupanda mlimani si kazi jamani. Asubuhi niliwapa mfano wa engineer, wakati ule kuna shida hapa mjini, aliamua kupanda mlima fulani, nafikiri unaitwa Wilolesi, huu mlima mkubwa. Akapanda akaniambia, hapa nilipo bwana, naona pande zote, naona kule kwa Dr. Ishengoma, naona kule kwako kule juu, naona huko mjini kote, na hata kutokea moshi wa bomu huko anaona mahali. Haleluya. Kupanda, najua alipokuwa anapanda nilikuwa namsikia, lakini upepo unapita, lakini nilikuwa namsikia kama mtu ambaye kwa kweli anachukua jitihada fulani. Bwana asifiwe sana. Nilimuuliza kama amepanda na mchungaji wangu. Samahani pastor, unaweza najua. Akaniambia pastor yeye amebaki kambini. Anaendelea kuomba. Yuko pale kambini. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kupanda ni kitendo kinachohitaji juhudi. Sio kutoa, sio kwamba ni kitu chepesi sana. Kweli ni chepesi kwa vile Mungu anatuwezesha, lakini ni kitu kinachohitaji jitihada ya ziada. Uona unapanda, uende labda unashoka ama una nini, uanze kukata miti ile, uanze kuibeba, uanze kuijenga. Si kazi jamani? Na ukishajenga ndio Mungu anasema ajenge nyumba. Anasema ataifurahia. Bwana asifiwe sana. Na atatukuzwa. Haleluya. Ataifurahia. Na sisi tufanye hivyo hivyo, tujitahidi, tujitie nguvu. Bwana asifiwe sana. Tujikaze kwa namna yoyote ile, tuseme lazima hii kazi tuimalize, lazima tutoe, lazima tufanye kitu.
Bwana asifiwe sana. Na Mungu atakwenda kutusaidia. Ni kazi inayohitaji bidii, inayohitaji juhudi kama tulivyoona. Bwana asifiwe. Na utoaji wa kimungu kama huu tunaofanya, maana hatufanyi ni utoaji mwingine. Huu utoaji sio kwa ajili tunataka sijui mtu afanye send off, sijui afanye nini ama sherehe fulani. Mahususi kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Kwa hiyo huu ni utoaji maalum. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Bwana. Unaleta furaha. Sio furaha kwetu sisi tu. Mungu atafurahi, wale ambao wataingia hapo watafurahi, wale wataoguswa maisha yao ambao wameonewa na shetani mahali popote watafurahi. Utoaji wako utakufanya uwafikie, wafikiwe. Bwana asifiwe sana. Wakutane na neno la Mungu lenye uzima, waupokee uzima na wao, uzima huu wa milele ambao Yesu alituletea. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome Nyakati mbili, Nyakati wa kwanza mstari wa 29, sura ya 29 mstari ule wa 9. Mambo ya Nyakati wa kwanza, samahani nikosea hapo. Wa kwanza mstari wa sura ya 29 mstari ule wa 9. Asubuhi wale waliokuwepo niliwachekesha, nikamwambia, unajua waombeeni wanaokaa huku. Bwana asifiwe sana. Waombeeni, mkiwaombea baraka zinakuja. Ukiacha kuwaombea, saa nyingine unaweza ukafikiri umesema hivi, kumbe umesema tofauti kabisa, lakini ukimwombea ananyosha, si ndio jamani? Ushirika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niliwapa mfano wakati mnatafuta hilo, niliwapa mfano wa Bartholomayo, mtu mmoja maeneo ya Mbeya. Samahani, hapo naona kuna Msekefu ameshaniambia alikaaga Mbeya. Sijui ni kweli. Ulikaa Mbeya mama? Alishaniambia, labda ulishakutana naye. Sasa yeye akaingia kanisani na akawa mshirika kama sisi. Lakini kazi yake ilikuwa kama atasimama Pastor Joyce lazima atie neno. Akisimama Mama Inya atia neno. Pastor Sara atia neno. Mchungaji wetu Pastor Kitina atatia neno. Mama mchungaji lazima tu atie nini? Anasema hapa alitakiwa aseme hivi na hivi. Hii hapa tena ananyosha na mguu kabisa hivi. Afanya hivi na hivi. Huyu Chavala hapa kutaka apige hiyo key namna hii, alitakiwa apige key sijui hivi. Huyu Muna sijui akubonyeza sawa sawa. Huyu Agreta sijui akurusha sawa sawa. Haleluya.
Amen.
Ikafika siku yake. Ngoja apewe madhabahu. Unajua sisi kwenye makanisa ya wapendwa, mtu yote tu kwa ajili ya kusudi la Mungu, mchungaji anaweza akamruhusu tu aseme neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Sasa alipopewa wapendwa, akachukua Biblia yake tena akatembea vizuri. Siwezi kuigiliza alipotembea. Akatembea vizuri, labda alitembea kwa unyenyekevu ama alichangamka. Alipofika pale akawasalimia. Nataka mshangilie mtakaposalimia. Haleluya! Haleluya! Bado hatujashangilia sawa sawa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akaanza akasema, hey, leo kaa sawa sawa. Bwana yuko hapa. Haleluya. Akatitingisha tingisha. Akasema sasa fungua Bartholomayo. Fungua Injili ya Bartholomayo. Watu hawakucheka. Wale watu hawakucheka maana walikuwa nafikiri ni watu wanyenyekevu. Unajua wapendwa, sisi ni wanyenyekevu. Wakatulia tu. Bartholomayo dakika 5 anajaribu yani Bartholomayo, Bartholomayo. Anaona watu kimya. Mzee mmoja wa kanisa kama mzee Msola hivi, unajua ni baba, kwa hiyo akatoka polepole tu, akamwambia, mpendwa, hakuna Bartholomayo.
Nafikiri nini kilitokea? Alafu akashuka, nani pastor akasimama tu. Yeye yuko tayari wakati unaofaa na usiofaa. Hata asubuhi mchungaji alinipigia simu mapema tu, ananiambia, vipi mambo huko yameshaanza huko wapi? Kitu cha thamani. Wazungu wanasema the best. Cha thamani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukitoa ambacho sio cha thamani, saa nyingine huwezi kuwa na kumbukumbu sana, lakini ukitoa cha thamani utakumbuka tu na kitakuwa kinakumbukwa hata kule. Bwana asifiwe sana. Mnakumbuka habari za Kornelio, nasema maombi yako na sadaka zako zimefanya ukumbusho. Bwana asifiwe sana. Tusome hapa kwa Mambo ya Nyakati wa pili 32:23 na tuone hapo anasemaje kuhusiana na kutoa kitu cha thamani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nani amepata?
Mambo ya Nyakati wa Pili 32:23 nasema, watu wengi walimletea Bwana zawadi huko Yerusalemu na vitu vya thamani kwa Hezekia mfalme wa Yuda, hata yeye akatukuka tangu wakati ule machoni pa mataifa yote.
Bwana asifiwe sana. Vitu vya thamani watu walileta vitu vya nini?
Amina.
Na hivyo vilifanya hata yeye mwenyewe mfalme akajisikia vizuri, akatukuka. Mungu, ule moto uendelee kufanya nini? Haleluya. Juzi nilikuwa nakuja maombi, gari likaharibika. Sasa na nilikuwa nilimueleza, alielezwa na mama. Sasa yule mtu akaombewa, akarudi chini, na kuanzia siku hiyo akafanya nini? Anaiombea madhabahu, anawaombea wenzake, anawatia moyo. Akiona wewe ndugu usiseme lolote, wewe muombe, hii kazi ngumu. Hebu tumshangilie. Kwa hiyo huwezi ukaizoea madhabahu ya Bwana. Lakini unachotakiwa wewe shirikiana. Yule anayekuja hapa kama ndiye amepata kibali, muunge mkono.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na kama tutavuta wote, tukavuta wote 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 kwa pamoja, kwa umoja, mwisho wake utakuta tuna furahi kwa pamoja. Haleluya. Maana ni kazi yetu sisi wote, sio kazi ya fulani. Ni kazi yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nilikuwa naangalia hapa, tusome, nilisema tusome Nyakati 29:9, Nyakati wa kwanza, ili tuweze kuona
Nitasoma. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe,
watu walifurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe,
kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana.
kwa ukamilifu wa moyo na kwa hiari yao wenyewe. Wamtolea nani?
Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu.
Mfalme Daudi alifurahi kwa furaha kuu. Sijajua kwa wakati huu kama ndio ule wakati ambapo nguo ilimvuka akimshangilia Bwana. Sio wakati huu, nafikiri wakati wa kufanya hivyo, lakini alifurahi sana. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo inavyokuwa tunapofanya hili jambo. Asubuhi niliwaambia ni maono ya muda mrefu. Inawezekana mtumishi wa Bwana, mchungaji, alipoitwa ameokoka, amepokea uzima wa milele kutoka kwa Yesu. Yesu amemfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Basi labda aliona kwamba hili jambo litokee katika maisha yake. Kwa hiyo atakapoona kwamba tumeweza kufanya hii changizo tukavuka, atafurahi.
Amen.
Tutafurahi pamoja na yeye, tutajisikia furaha, watu wote watafurahi. Bwana asifiwe sana, na tutamtukuza Mungu.
Amen.
Uko tayari kwa ajili ya hilo?
Amen.
Bwana atusaidie sana. Hebu tusimame, naona kama masaa yamefika. Tusimame, alafu mimi nitakwenda nitaomba. Naomba tafadhali simama wakati unapoangalia, ujue kwamba unapofanya hivyo unashirikiana na mtumishi wa Mungu, unashirikiana na watumishi wengine kufanya kazi ya Mungu. Sisi ni washirika, ni mwili mmoja, ni mwili wa Kristo. Bwana atusaidie sana. Na asubuhi niliwaambia kwamba wale katika Paulo aliwaandikia watu wa Makedonia akamwambia, Hakuna kanisa jingine ambalo tumekuwa tukishirikiana nalo katika huduma hii ya kutoa na kupokea. Kwa hiyo jamani, tunapopokea chochote kutoka kwa Mungu, kutoka kupitia mtumishi wake, na sisi tuwe tayari kutoa. Bwana asifiwe sana. Akawa anasema ni ninyi tu, na mchungaji wetu anatuangalia sisi, ni sisi tu anayetuangalia. Kwani anachungaga kwingine jamani? Si ndio? Si sisi tu. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo tuwe tayari kwa ajili ya kulifanya tendo hili katika changizo hili maalum ambalo litatufanya tuweze kuvuka. Asubuhi nilisema ni kama tunapiga makasia, lakini sasa tunapiga kasia la mwisho, kasia la nguvu kabisa, ili tuweze kuingia katika ufukwe na tuweze kuandika historia nyingine. Bwana atusaidie sana. Basi tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba, tunakushukuru sana. Asante kwa nafasi hii ambayo Bwana umetupa wanao kuwepo mbele ya uso wako, watumishi wako hawa, watu wa thamani kabisa uliowanunua kwa damu ya thamani. Kila mmoja Bwana unamjali. Asante. Asante kwa maneno yako ya uzima ambayo Bwana tumesikia. Mfalme wa falme, Mungu wetu, unatuelekeza jinsi ambavyo wewe ulikuwa mtoaji wa kwanza. Ulitoa pumzi ukatupa sisi. Pumzi hii tunatembea nayo katika maisha yetu yote mpaka tutakapokurudia wewe, tunatembea nayo. Na hata katika matendo umesema Bwana, ndani yako sisi tunaishi, tunatembea na kupata uhai wetu. Ninakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya kujitoa, hata kwa ajili ya kutupa ule uzima wa milele kupitia mwanao Yesu Kristo uliyemtoa kwa ajili yetu. Na sisi umetuonyesha kielelezo ya kwamba Bwana tuwe watoaji, tuwe watu wa tayari kutoa na kufanya kazi yako, kutoa kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya kueneza ufalme wako katika ulimwengu huu. Ninakushukuru kwa kila mmoja ambaye amesikia neno hili. Baba, ukaweze kumbariki anapoendelea kuazimia katika nia yake ya ndani. Mungu mtakatifu msaidie akiweze kutoa kwa moyo wa kupenda, moyo wa ukarimu, moyo wa hiari, katika jina la Yesu. Akawe na imani kabisa anapofanya hivyo, anafanya kwako Mungu wetu. Ninakushukuru kwamba Bwana, kila ambacho wanao watakutolea Mungu mtakatifu kitaenda kufanyika kumbukumbu katika ufalme wako, katika jina la Yesu. Asante katika yote, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen.